KADUSKO, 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 Kadus.
So ukuwatch hiyo game?
Jiunge macho nisikuone.
Ah, nakwambia hiyo game ilikuwa kali.
Ilishinda, timu yako ilishinda.
Timu yangu kama kawaida, timu yangu ndio inashinda.
Si ni sawa, si ya mzuri.
Eh? Alafu Mama Bishop ndio amekuja.
Steve. Yani my favorite deskmate uko hapa unakula gumu na uwezi niitia.
Yaani nakuitia ngumu kwani nilibai tukule na wewe?
Ai, Steve, usiongee hivyo haki. Eh? Unajua Biblia inasema we live to share. Eh? Nikatie kagumu kadogo, Steve. Nikatie kadogo, please.
Hey. Shika na usiniombe tena.
Asante Steve. Asante. May God bless you in Jesus' name. Amen.
Amen.
May you never lack in Jesus' name. Amen.
Amen.
Bianca. Bia bia. Nikatie kagumu kadogo. Nikatie kagumu kadogo, Bianca.
Sikupatii, tosheka na yenye umepewa, sawa?
Eh.
Ni sawa tu hata kama umeninyima. I will still declare a word of blessing upon your life. Oh, kerere, te ke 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 cherere. Oh, pa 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 pa. Oh, ka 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 te te te. Oh, ka ka ra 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 wa ta ra. Oh, kerere te kerere. Oh, Heavenly Father, we come before you because of Bianca. May you bless her in Jesus' name. Amen. Oh, ra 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 ka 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 shike re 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 re. Oh, shike ma ra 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 ka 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 ka. Oh, shike re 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 re. Oh, papa shike ke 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 ke. Ah, ka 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 ka. Oh, ah, shike. Ah. Sifo.
Ni nini tena?
Stephen, unajua nikiomba nimesikia roho akiniongelesha akaniambia Stephen anataka kukukatia kagumu kengine.
Mimi
Nikamwambia roho, mimi sitaki gumu. Akaniambia geria rĩngĩ, geria rĩngĩ. Stephen, nikatie kagumu kengine,
sikupei ingine tena. Si nimekupatia ngumu sahi.
nikatie kagumu kengine Stephen, nikatie kagumu kengine Stephen.
Sikupei.
Si mimi, ni roho.
Aya, lazima niwaambie. Hamjambo. Lazima niwaambie hii, eh? Watu wote wa hoteli na restaurant mumefikiwa. Guess what? Robisearch Limited wamerahisishia customers wenyu wote kazi. Wapigie makofi. Engine, engine. Mambo ya customers kuingia kwa restaurant alafu before waode wanaangalia kenye neighbor anakula ndio waitishe. Hiyo wameweka X because they have created a digital me. Sio mbuzi, A digital menu. They have created a digital menu which helps customer get a visual taste of their meal before it arrives. Yani customers wanakula kwa macho by just scanning and scrolling around different meals that your restaurant offers. Ai! Robisearch Limited mutatumaliza na technology yake. Hey, so ladies and gentlemen, mambo ya kuprint menu weka X, hiyo pesa save. Do you know why? Because you can make changes on the menu anytime. That is, you can update prices, you can update special meals, and also you can update goods that you have already sold out in just seconds. With point of sale integration, Robisearch streamlines operations, hence reducing errors, improving services, and giving owners data insight that drive growth. Upgrade your restaurant today with Robisearch Digital Menu. For more information, just visit www.robisearch.com. Digital menu where flavor meets innovation. Enjoy the show.
Madam.
Come right in. Have a seat, Mr. Njoroge.
Thank you.
Yes.
I'm sorry for interrupting you.
No problem. I wasn't doing anything important.
Okay, I'm here to tell you that I found out the students who are responsible for attacking Mr. Mutiso.
Nkina nani?
KADUSKO and Kalembe.
KADUSKO and Kalembe?
Yes.
How did you find out?
Well, you see, before we went for midterm, there was this student who had carried his phone illegally to school. This student overheard them planning on how they are going to attack Mr. Mutiso. Luckily, the student recorded the whole conversation. Here is the student's phone. The recording I'm talking about, it's in there.
Unacheki tukifunga shule, tukienda midterm, hii Saturday, tutume magaidi waende kwa Mr. Mutiso exactly hapo around saa 9 hapo hivyo, wamvunje mkono. Actually wamvunje mkono ya right. Ndio tukifungua shule after midterm, Mr. Mutiso akirudi asiweze kuja kutufunza, akae nyumbani mpaka apone.
When did the student bring this audio to you?
Today, after you made the announcement in class.
Mbona hakuleta immediately after recording it?
I guess it was...
Mr. Njoroge, go and bring the student here to answer those questions by himself.
Okay. About that, the student asked me not to reveal his identity.
Who does he think he is? Mr. Njoroge, mwanafunzi afai kukuambia vile utafanya kazi yako. Go and bring him here.
You see, it's just that the student doesn't want to be involved in this issue, and that's why he asked me not to reveal his identity.
He got involved in this issue immediately. He decided to record this audio. So, go and bring him here. Kwani unamuogopa?
Kumwogopa? No. Me, kumwogopa? No.
Mr. Njoroge, go and bring that student here.
Bring him here. Right now.
Kwani ninasema nini wewe?
Okay. Okay. Bring him here. Right.
Go out.
Of course.
Ebu enda.
Bring him right away. Right away. Right away.
What's wrong with this?
Ai, Kalembe.
Ni nini?
Kalembe.
Sema.
Bana jua itoki.
Kunywa maji wewe.
Ai, maji nilikunywa lakini nang'ang'ana na hakatoki walai.
Na shida ni nini?
I guess ni juu niko na stress za Mr. Mutiso.
Kwani Mr. Mutiso anafanya nini?
Nakwambia Mr. Mutiso amenibo. Mr. Mutiso anasikia teacher akiwa amenibo kiaje. Yaani huyo teacher amenifika hapa.
Kwani alikutoka hapa?
Ashanitoka hapa si anachezea hapa hivi.
Ako mwisho.
Ai, huyo teacher mimi nakwambia nasikia akiwa ameniudhi. Ah, huyo teacher nasikia akiwa ameniudhi ni aje. Huyo teacher tunafaa tu deal na yeye.
KADUSKO, tunafaa tumfunze adabu.
Tunafaa tumfunze adabu.
Tunafaa tumfunze adabu wala.
Kwanza Kalembe unaona nikiwa ndani ya choo. Nakwambia nimefikiria idea nyingine kali ya kile tunaweza fanya ndio tu deal na Mr. Mutiso.
Umefikiria idea gani hiyo?
So iko hivi Unacheki tukifunga shule, tukienda midterm hii Saturday, tutume magaidi waende kwa Mr. Mutiso exactly hapo around saa 9 hapo hivyo, wamvunje mkono. Actually wamvunje mkono ya right. Ndio tukifungua shule after midterm, Mr. Mutiso akirudi asiweze kuja kutufunza, akae nyumbani mpaka apone. Juu amevunjika?
Mkono ya right.
Amevunjika mkono ya right, so hakuna vile anaweza write blackboard. Unaonaje?
Hai. Hii idea ni kali wala.
Unachekiaje?
Na situchangamke basi.
Si ndio? Juu Mr.
Hii idea iko fiti.
Mutiso naye ametuzoea walai.
Ai pia mimi wala pia mimi ni bo wala.
Ah, wote chana naye ametuzoea, lazima tudili naye, si ndio?
Wala tuchangamke wala.
Sawa, tuishie. Tuishie kwa class.
Mi ndio nilirekodi hiyo audio, alafu sahii nimedanganya Mrs. Ogola ati ni mwanafunzi alirekodi. Sasa hizi ni shida gani nimejiletea? I wish after I had Kadusko and Kalembe planning, ningewashika tu niwapeleke kwa Mr. Mutiso adili na wao. I guess nilijiingisha tu kwa shida the moment nilipatia Madam Teresa asikize hiyo audio. Madam, kwani uko peke yako?
Eh, hao walimu wengine wameenda in the other classes kupeana newsletters.
Ah, hata mimi nimetoka to South kufanya the same. And guess what I found out on my way back to the staff room?
What have you found?
I'd rather you hear for yourself.
Unacheki tukifunga shule, tukienda midterm hii Saturday, tutume magaidi waende kwa Mr. Mutiso exactly hapo around saa 9 hapo hivyo, wamvunje mkono. Actually wamvunje mkono ya right. Ndio tukifungua shule after midterm, Mr.
Ni akina nani hao wanaongea?
Mutiso akirudi asiweze kuja kufunza, akae nyumbani ndio atakuwa amevunjwa mkono ya right.
Kadusko and Kalembe. Mi hata nangojea Mr. Mutiso akitoka tu hivi class nimplay hiyo audio.
So hakuna venye ataweza kuandika blackboard.
Ajue vile atadili na wao. Wewe unasikia ni wao wanapangia?
No, Mr. Njoroge, there's no need for that.
Mbona?
You see, earlier today I was in Mrs. Ogola's office and we were discussing on which teacher is best fit to be the next deputy principal, since the one we have has already resigned.
And?
Well, I chose you, but Madam Ruth chose Mr. Mutiso. And then Mrs. Ogola said,
I still feel Mr. Mutiso is more educated and experienced than Mr. Njoroge. I feel he fits this role, although I'm going to think about it keenly, and I'll give you feedback after the midterm so that you can also advise me further on what to do. Is that okay?
I think that's a very good idea, Mwalimu. I do believe you'll have ample time to think clearly on who fits the role. Ama unaonaje, Madam Teresa?
yeah, I agree with you, Madam Ruth.
Then I think that's okay.
So, I'm 100% sure that Mrs. Ogola is going to choose Mr. Mutiso because she has said that Mr. Mutiso is more experienced than you and he is more educated than you.
Please.
So yeah, I want us to take Mr. Mutiso out of the way so that you can be appointed to be the next deputy principal.
That's a good idea. And how do you suggest we take Mr. Mutiso out of the way?
Well, I want us to...
Kill him.
Shh, acha kushout. Yes, I want us to kill him.
No. We can't do that.
Yes, we can. See, ukikuwa the next deputy principal, utakuwa unalipwa pesa mingi kuliko zenye unalipwa saa. Ama hutaki pesa?
Definitely nataka, but
Then we should do what I'm telling you to do. See, ukianza kulipwa pesa mingi, then you get to afford me. Ama unadhani sionangi vile unaniangalianga?
kwa hivyo unaonanga?
Yeah.
I normally see you. But anyways, let's keep that topic for another day. This is my plan. We are going to send people to attack Mr. Mutiso on Saturday.
But that is the same day Kadusko and Kalembe are planning to do the same.
Exactly. Tutatuma wetu wetu mapema. Waende wapate Mr. Mutiso, wamvamie na wamuue. Alafu watu wenye Kalembe na Kadusko watakuwa wametuma, wakifika hapo watapata kazi ishamalizwa. Na ndo walipwe, watabidi wameambia akina Kadusko na Kalembe wao ndo wamefanya hiyo kazi. But in reality,
Itakuwa ni watu wetu ambao wamefanya hiyo kazi.
exactly. So, kina Kalembe na Kadusko watakuwa wanajiblame kitu hawajafanya.
Hiyo plan ni kali.
Toja.
But anyway, I already made a choice and there's no turning back now. We'll have to look for a student and talk to him and convince him to accompany me to the principal's office. Yeah, aseme ni yeye alirekodi hiyo audio. Yes.
Ai Kalembe. Chai itapoa, kunywa chai na wache mawazo mingi, sawa sawa?
Wallahi Kadusko, kusema ukweli, mi nasikia uoga Kadusko.
Uoga nini? Wacha uoga, kila kitu itakuwa sawa. Sawa sawa?
Hai. Kadusko. What if Sophia aende kwa ofisi ya Prince kutusema ndiye apatiwe zile do zenye Prince alisema?
Ai, Sophia kuna vile anaweza kusema. Sophia angekuwa anataka kwenda kusema, already angekuwa shaenda kusema. Sawa sawa? Actually, naona Kenya alisema tukiwa kwa class ni chocha. Wote dem alitupanga.
Oh, ile story alikuwa anasema ati alisikia Mr. Njoroge na Madam Teresa wakisema ati wao ndio walitumana, so akakuwa confused between sisi na wao, nani ndiye alitumana?
Brother, hizo ni stories za jaba.
Si ndio hizo walai ni za jaba.
Wote dem alituchocha. Acha nikuambie, Sophie hataki tujue ati hataki kwenda kutusema. So akaona kama kuna excuse yenye atatuambia ndio tuone hataki kwenda kusema juu ya kupenda kwake. But in reality ni kupenda kwake.
Walai.
Juu kila kitu Kenya alituambia hai make sense. Si ndio tulitumana.
Ni sisi.
Si ndio tulitumana.
Hai.
So Kalembe, relax.
Eh?
Kunywa chai yako, everything is under control. By the way, hakuna venye Sophie anaweza enda kutusema na venye dem anakupenda.
Hai, Sophie uko amenipenda?
Sophie, ai brother Sophie huko amekukufia mbaya.
Eh. Ai, na mbona Kadusko hujai niambia pia wewe?
Ai, huyo dem huko amekupenda.
Eh?
Kwani hujai read the lines?
Wewe ulijua aje?
Acha nikuambie, kuna siku fulani nimesikia akiambia Prince akufanye head boy.
Eh? Eh. Uko sure?
Niko sure.
Alafu
Lakini Prince akakataa juu unakujanga number last. Lakini alikuwa amemwambia.
hai.
Wana unakuwa umelalisha unaogopa kurushia Sophie mistari ati juu ni prefect.
Kadusko, sitaogopa tena, ndamchangamkia.
Changamka.
Sitamuogopa tena walai.
Changamka brother.
Ni mimi na yeye.
Rushia Sophie mistari akuwe wako, wache kuwa single kama nyumba kijana ametoka kutahiri.
Eh.
Juu Kalembe, wewe si mtahiriwa. Wewe ni mtahiniwa. Na watahiniwa wanakuanga na confidence ya kuface warembo na mtihani.
Mtihani.
Sawa sawa?
Sawa sawa. Mimi ni mtainiwa.
Wewe ni mtahiriwa. Kunywa chai, mtahiniwa, bado zote ni zako.
Mtainiwa. Alizangu.
Kunywa chai brother, kila kitu iko sawa.
Sawa. Iko vipi? Oh.
Na ngumi yako inakaa iko na kachumbari.
Mpeke ngine.
Hey, Mr. Njoroge. Hi. How are you? What?
Thank God tumepatana.
Is there a problem?
See, things did not go as planned in the principal's office.
Why? What do you mean? What happened?
Mr. Ogola wants to meet the student who recorded the audio.
What? Kwani hukumwambia the student does not want the identity revealed?
Nimejaribu kumwambia but yeye ana insist.
Hi. So what are we going to do now?
I think I should look for a student. We go with him to Mrs. Ogola's office and claim that he's the one who recorded the audio.
No, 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 Mr. Njoroge, no. We cannot involve any student in what we did.
It's not like we have a choice. I mean, I already told Mr. Ogola that it was a student who recorded the audio.
Looks like we don't have a choice, right?
Apparently.
Do you have any student we have, like we can work with?
Student. Mm-mm. What about you?
Let me think. Huh. Yeah. I think I know someone we can work with.
Of course you do. Na anaitwa nani? Mwalimu. This is a student who brought me the phone with the audio of Kadusko and Kalembe planning on how they are going to attack Mr. Mutiso.
Wewe. Mbona hukuleta hiyo audio immediately uliporecord? Eh? Unatuletea saa ile mwalimu ashavunjwa mguu.
Ukiulizwa ni kwa nini haukupeana hiyo audio kwa walimu mapema, wewe utasema haukuwa sure kama Kadusko na Kalembe watafanya hivyo ambavyo walikuwa na plan kufanya.
I'm talking to you. Mbona?
Mwalimu, sikuwa sure kama Kadusko na Kalembe watafanya kitu walikuwa wamepanga kufanya. Na pia nilikuwa naogopa kupelekea mwalimu ya audio asikize. Juu nilikuwa naogopa ataninyang'anya simu na pia atanipunish juu ya kuja na simu shule.
And you're still going to receive punishment. Nani alikwambia kuja na simu shuleni?
Na sasa teacher, Prince akisema atanipunish juu ya kuja na simu shule.
Usijali. Nitakuwa na Mr. Njoroge huko ndani. Atakutetea. Hey.
Kabisa. Mwalimu, I don't think it will be necessary to punish Martin since the phone that he had sneaked to school ndio imetusaidia tukajua ni kina nani wali attack Mr. Mutiso.
I'm not going to punish him.
Asante sana mwalimu.
But you're not going to receive the reward as promised before.
Ai, mbona mwalimu?
Kwa sababu kama ungeleta hiyo audio mapema, Mr. Mutiso angevunjwa mguu.
Ai, lakini mwalimu kuna venye
I've already made up my mind. Get out of my office.
Mwalimu hata dhao.
Hakuna kitu unapata. I've made up my mind. Get out of my office. Toka.
Mwalimu anakuanga mganga.
Unasema?
Mwalimu, nothing, nothing, nothing.
Now, Mr. Njoroge, we already know the students behind Mr.
Yes, madam.
Mutiso's attack.
Yes, we do.
Can you go and bring those criminals here? Meanwhile, wacha nipigie polisi simu.
Right away.
Sawa.
Okay. Excuse me.
Good. So we're looking at the background of Moses, right?
Yes.
Moses was called when he was looking after his father's-in-law's what?
Cha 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 cha.
Yes.
Sheep.
Sheep, correct, right? Now, what was the name of his father-in-law?
Cha cha.
Yes.
Jethro.
Jethro, good. So where was Moses after that? Where was he taken and he saw what?
Cha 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 cha. A burning bush.
A burning bush. What were the instructions given to Moses?
Cha. Cha cha
He was told to remove his shoes.
Remove his shoes. Good. Now we see that when Moses was being called by God, Moses was born in Egypt, right?
Yes.
And he had two siblings.
Excuse me, Mwalimu.
Yes, Mr. Njoroge.
I'm sorry for interrupting your class.
It's okay. How can I help you?
I'm in urgent need of two criminals, huh? Tunafikiria huku ni wanafunzi tunafunza, kumbe ni mikora.
Yeah.
Kadusko and Kalembe, they are responsible for attacking Mr. Mutiso.
Hey! Hey!
Yaani nyinyi ndio mlitumana Mr. Mutiso avamiwe?
Hapana mwalimu.
Yeah?
No, teacher, I'm not the one.
Ati hapana. There is no criminal that would admit that is a criminal. Mr. Njoroge, wachukue.
Mimi ni wazimu.
Ai, Njoro! Ai, Njoroge! Njoroge, Njoroge, ai! Ai, cha!
Yaani wameketi hapa ninawafundisha CRE, kumbe ni wakora. Is there any other person amongst you here who is a criminal?
No.
Hmm?
No, sir.
Hmm? Unajua CRE haifundishi watoto wakora. Mnasikia?
Yes.
Mnasikia?
Yes.
Ninawafundisha CRE ili muwe mapastors, bishops and deacons, not criminals.
Yes.
Tunaelewana?
Yes, sir.
Good. Now,
Kuja hapa. Kwa ofisi haraka.
Pale mwalimu.
Bea.
Ai! Ai!
Weka Kadusko.
Sha, na Kalembe toroke. Sha na toroke, Kalembe toroka. Sha! Mwache toroke tukimbize. Sha!
And where is the other culprit?
Ametoroka.
Ati ametoroka? Hatuwezi mwacha atoroke. Hapana, hawezi toroka. Enda mtafute. Hatuwezi mwacha atoroke.
Sawa.
Enda mtafute. Wewe, kuja hapa. Haraka, piga magoti. Haya, nieleze.